Karibu katika Peace TV taarifa, na leo tarehe 4 mwezi Oktoba mwaka 2017 utakuwa nami mtangazaji wako Masunga Ngude. Tukianzia nchini Zimbabwe, mwandishi wa habari akamatwa kwa kosa la kuandika habari za nguo za ndani za Bi Mugabe. Na nchini Tanzania, aliandika taarifa za uongo Facebook kafikishwa mahakamani. Aliyemtusi rais kwenye group la WhatsApp kuhukumiwa miezi 12 jela.
Naam, asante sana Masunga Ngude, lakini bila kuchelewa naomba niende moja kwa moja mpaka nchini Zimbabwe ambapo kuna taarifa nasema maafisa wa polisi nchini Zimbabwe wanamzuilia mwandishi mmoja wa habari kuhusu taarifa yake iliyodai kwamba mbunge mmoja wa chama tawala cha ZANU PF aliwapatia wafuasi wa chama hicho nguo za ndani kwa niaba ya mke wa rais Bi Grace Mugabe, kulingana na mawakili wa ripota huyo. Habari hiyo iliyochapishwa katika jarida la Newsday linalomilikiwa kibinafsi. Polisi mashariki mwa mji wa Mutare walimkamata Kenneth Miangani siku ya Jumatatu jioni, mawakili wa haki za binadamu walisema katika taarifa. Mwandishi huyo kutoka Mutare huenda akakabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kumharibia mtu jina baada ya kukamatwa kwa kuandika na kuchapisha habari kuhusu ufadhili wa nguo za ndani zilizotumika na Bi Grace Mugabe. Kulingana na gazeti hilo, nguo hizo zilisambazwa na mbunge wa eneo hilo Esau Mapfumi ambaye alisema kuwa zilitolewa na Bi Mugabe. Wakili wa mwandishi huyo alisema kuwa haijulikani iwapo mlalamishi alikuwa mbunge huyo ama mke wa rais. Hali mbaya ya kiuchumi nchini Zimbabwe inawalazimu watu wengi kununua nguo zilizotumika, kulingana na chombo cha habari cha AFP kinasema kuwa vitu hivyo ni kama vile nguo za ndani kutoka mataifa magharibi ambazo huingizwa nchini Mozambiki kwa bei rahisi. Mke wa rais Bi Grace Mugabe alivutia vyombo vya habari mnamo mwezi Agosti wakati aliposhutumiwa kwa kumshambulia mwanamitindo katika hoteli moja ya Johannesburg ambapo watoto wake walikuwa wakiishi. Amekana kufanya makosa yoyote. Naam, hiyo ndo habari kutoka nchini Zimbabwe, lakini kuna habari nyingine hapa ndani ya nchi yetu Tanzania, anasema mkazi wa Chato mkoa wa Geita Obadio Kiko mwenye umri wa miaka 41 amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akituhumiwa kwa kosa la kuchapisha taarifa isiyo sahihi kupitia mtandao wa Facebook. Mkazi huyu wa jamii ya Kimasai amesomewa kosa lake mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri na wakili wa serikali Leonardo Chalo, ambapo wakili Chalo amedai mshtakiwa anakabiliwa na kosa moja la kuchapisha taarifa ya uongo kupitia mfumo wa kompyuta na kwenda kwenye mtandao wa Facebook kinyume na sheria ya makosa ya mtandao namba 14 ya mwaka 2015. Inadaiwa Agosti 3, 2017 akiwa maeneo ya Chato mkoani Geita, mtuhumiwa alichapisha taarifa iliyosema kuwa taarifa kutoka kikao cha mazungumzo kati ya serikali na mawakili wa kampuni ya Acacia kuwa wanasheria wetu wanashindwa kutafsiri vifungu vya sheria hadi kufikia kuomba msaada kwa wanasheria wa Acacia. Sasa hivi ni vituko, mwizi anakusaidia sheria. Ha, ha, ha. Naam, mazungumzo bado yanaendelea, lakini wanasheria wetu wanabanwa sana, ukizingatia wale jamaa wana vielelezo vyote vya mikataba. Kiukweli tumombe Mungu, maana serikali ikitaka kuvunja mkataba na Acacia gharama kubwa zitatuhusu, lakini pia kuendelea uvyama utatugharimu sana. Baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli angewashirikisha wakina mawakili wasomi waliokuwa wakali Tundu Lissu, Kibatala na Fatuma Karume kwenye mambo muhimu kama haya. Yeye kaleta uchama, sasa itatugharimu. Naam, hayo ndio maneno ya jamaa. Baada ya kusomea makosa hayo, mshtakiwa alikana na wakili wa serikali Chalo amesema upelelezi haujakamilika. Hata hivyo, mshtakiwa huyo amerudishwa mahabusu baada ya kushindwa kutimiza masharti ya kuwa na wadhamini wawili watakaosaini bondi ya shilingi milioni 5 na imeahirishwa hadi Oktoba 16, 2017. Naam, hiyo ndo habari kuhusiana na huyo kijana huyo. Na habari ya mwisho inasema aliyemtusi rais kwenye group la WhatsApp kahukumiwa miezi 12 jela. Naam. Jumanne Oktoba 3, 2017 mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemhukumu mhasibu wa shule ya sekondari St Joseph Cathedral kwenda jela miezi 12 au kulipa faini ya shilingi milioni 5 baada ya kutiwa hatiani katika kosa la kumwita Rais Magufuli kilaza kupitia mtandao wa WhatsApp. Hata hivyo, mhasibu huyo ameepuka kwenda gerezani kutumikia adhabu baada ya kulipa faini hiyo. Akiisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi amesema amesikiliza ushahidi wa pande zote mbili, ambapo upande wa jamhuri uliita mashahidi saba kuthibitisha mashtaka dhidi ya mshtakiwa.
Mahakama hii inakutia hatiani dhidi ya mashtaka yaliyokukabili ambapo utalipa faini ya shilingi milioni 5 na ukishindwa kulipa faini utatumikia kifungo cha miezi 12 jela. Awali, kabla ya hukumu hiyo, mshtakiwa alipewa nafasi ya kujitetea ili apunguziwe adhabu, ambapo alidai mama yake mzazi ni mzee anamtegemea na ana watoto na familia nzima inamtegemea. Katika kesi ya msingi, mhasibu huyo anadai Agasti 6, 2016 akiwa anajua aliwasilisha maneno kinyume cha sheria kupitia mtandao wa WhatsApp katika grupu la wafanyakazi la STJ kwa nia ya kumtusi rais. Mshtakiwa alinukuliwa: "Habari za asubuhi humu. Hakuna rais kilaza kama huyu wetu duniani. Angalia anavyompa Lissu umashuhuri." Na kuna maneno mengine makali zaidi aliongea hapo, siwezi nikakusomea mtazamaji wa Peace TV Songea, ila taarifa ndio iko hivyo.
Asante kwa kutazama Peace TV Songea. Usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook na Twitter kwa jina hili hili la Peace TV Songea, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Bye bye.